Terrat sio mahali pa watu kufanya maovu na sisi kutulia hata kidogo, na hatuko tayari kutulia watu wafanye mabaya hapa tukiwa viongozi. Siko tayari. Naagiza askari wa kata akishirikiana na mwenyekiti wa mtaa huu, kuna kijiwe kilichosababisha kifo hiki. Nataka kuona matokeo yake mapema. Wanauza gongo na vitu vingine vyote. Naagiza leo baada ya siku 3 nipewe majibu kwamba haipo. Hatuwezi kuendelea kuzika na kuua watu. Leo watoto wameachwa yatima kwa sababu watu wanaachwa wafanye mabaya. Wakati wa kwanza mwaka 93 mimi nimekuwa diwani hapa. Nilikuta familia zingine wanauza gongo tena wakajihalalishia. Wakaja siku hiyo uchaguzi akaniambia hatutakuchagua maana wewe utaharibu gongo yetu. Wakaniuliza swali wakaniambia, je, wewe tutakapokuchagua utafanyaje? Je, utashika gongo? Nikamwambia ndio kitu ya kwanza nitakayofanya, ili wale wanaokunywa gongo waninyime hiyo kura. Sina sababu ya kuwa diwani ambaye nasimamia maafa. Nina sababu ya kuwa diwani ninayelinda vizazi vibaki kuwa salama. Hao wanaozungumza huko nje wanafanya nini? Ndugu zangu, naomba niseme haya. Mwenyekiti, naagiza, unajua hicho kijiwe wanayouza gongo na mirungi na vitu vingine, na pale ndipo alipopigwa huyu jiwe. Polisi wafanye kazi ukishirikiana naye, na yule aliyeua atafutwe popote, na asirudi Terrat, asirudi. Na mkimwona nipigieni mimi simu. Siko tayari aendelee kubaki hapa. Nasema, narudia, huyu aliyefanya hili akamatwe popote alipo, na kama akija akijificha jificha, nipigieni simu, mimi ni askari, tamshika mimi. Lakini askari walioko hii wilaya wako makini. Ndugu zangu, tukiendelea kuwafanya watu wafe, tunafanya kazi bure. Chama cha Mapinduzi, moja ya jambo ambalo imetukabidhi ni amani ya familia. Na sisi Mungu anasema simamia haki yako ili mimi nikulipe kwa mshahara wa haki, na mshahara wangu utalipwa kwa ajili ya haki. Mwenye viti mlionaye hapa ni mwenyekiti thabiti, mwenye kusimama. Naomba huyu mtoto alioka hapa, mwenyekiti, huyu mtoto hatutaki abaki hajaenda shule. Tambeba, tutamfunika popote alipo, sisi tupo. Mwenyekiti huyu huyu wa kwangu na wewe aendelee kusoma. Waheshimiwa, hamna haja ya kuhangaika na huyu, sisi mpaka mwisho wake. Mzee, hata chuo kikuu niko na wewe, niwe uraiani, niwe kiongozi, niko na wewe, sitakuacha. Naomba niwaombe, nchi hii ina amani ndugu zangu.
Lakini pia kuhusu kifo cha Everesti, aliacha baada ya kufariki kulikuwa na deni la shilingi 1,480,000. Tulihangaika wakati na familia kujua ya kwamba ni namna gani tutapata kufutiwa deni hilo, kwani deni hili lilikuwa ni kubwa kiasi ambayo familia kuikabili kwa wakati huo ilikuwa ni ngumu. Mheshimiwa Diwani, serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi kikamilifu. Tulishirikiana na familia na mtendaji wa kata ambayo tuliandika barua ya kuiandikia familia, wamepeleka hospitalini na kulikuwa na shida kidogo, lakini baadaye tulikuja kupata taarifa kwamba hilo deni tumefutiwa na hatudaiwi tena hospitalini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi naitwa Nixon William Josephati, niko maeneo ya Irangau. Huyu ni rafiki yangu sana Shebe. Kwa hiyo kwani nina machule sana, yani machule ndio kuna unaona kama hii Crew yangu hapa, yani tuna machule sana. Hii ni kweli, ilikuwa ni taharuki kubwa. Ilikuwa ni taharuki kubwa mbaya. Ilikuwa iwe ni mbaya sana. Yaani mpaka tukaamua tuchukue jukumu la kuvunja hapa tumzike. Ni kwamba tuliona watu walikuwa wanataka kutuingilia. Sawa kama mkubwa. Kwa hiyo ndio ikabidi tufanyaje? Tumuhifadhi tu ndugu yetu hapa hapa nyumbani kwake. Maana tungeenda sema tumzike sehemu nyingine. Hapa ilikuwa ni taharuki, huku mambo ingeharibika tayari. Unaona bana, ukiangalia watoto wenyewe ndo kama hawa hapa hivi wana miaka 2, kuna mwingine ana miaka 3, wangekaa katika mazingira gani? Yaani tumesakafia wenyewe.